Mistake nini nyama ya umbwa?
Hii simu basi ni yeye alitumia kunini. Ni beshte yangu alitumia kuchat na yeye.
Mnashare na Miri simu yako na mlikuwa mna text na yeye.
Hapana, basi pole.
Hapana, unaniambia nini sasa?
Relax.
Unaniambia nini? Ni relax nini? Ni relax nini?
Relax, guy, relax. Naweza kuexplainia.
Don't touch me. Usiniguse. Usiniguse.
Naweza kuexplainia.
We usiniguse, usiniguse, usiniguse. Una explain nini?
Please, naweza kuexplainia, elewa bwana.
Una explain nini?
Boss, utulie tu.
Nitulie
Tulia, huenda amekuja kuharibu nyumba yetu.
Mi nimeharibu aje?
kuharibu aje? Kama si yeye singejua hizi vitu.
Si ni text
Kama si
Huenda amekuja
nimesoma.
yeye singejua hizi vitu.
kuharibu nyumba yetu.
Nyama ya umbwa.
Msichana aache kuongea
Sasa na
Hakuna nyama ya umbwa nini?
hapa.
Nyama ya umbwa.
nimefanya nini jameni?
Unanilisha nyama, usinifuate.
Babe, wachana na huyu msichana amekuja kuharibu.
Usinifuate, usinifuate.
Bro, si
Usinifuate.
Wachana na huyu
ungoje.
Usinifuate.
msichana.
Ona, si ungoje nini?
Elewa tu.
Anasema simu, unasema si ametext, alafu unaniekelea.
Usinifuate. Ni usinifuate. Ninalisha nyama ya umbwa. Usinifuate wewe. Usinifuate.
Mi
Usinifuate.
Wacha kuharibu nyumba yangu,
sikujui.
Usinifuate.
enda ukae na huko na hizo makamera zenu.
Kwanza ukirudi, kwanza utapata usinifuate.
Please, elewa.
Rudi.
Eh bro, si chill.
Nielewe tu please.
Rudi, achana na mimi.
Nipe mic yangu.
We, usinifuate.
Nielewe tu. Huyu msichana nimekwambia enda mahali umetoka.
Sasa mi nimefanya nini jameni?
Enda mahali umetoka.
Shika, shika vitu zako.
Nimekwambia wachana na yeye.
We, usinifuate.
Please, nimekuomba.
Utapata vitu zako huko nje. Usinifuate.
Aki, nimekuomba tu tafadhali. Wachana huyu msichana.
Wachana na mimi.
Baba Blessing, si unipe namba yako basi.
We, usinifuate,
Tutafute huyo bestie.
Aki wachana.
usinifuate.
Wachana na yeye, we enda mahali unaenda.
Usinifuate.
Ah, sasa wewe umekosa alafu unani Baba Blessing nipe namba yako.
Nitakupiga walai.
Namba nitakupea. We, usinifuate, vitu zako utapata nje.
Kibebu, usimpe namba, wachana na hadi huyu mtu nikaa nakutaka.
Kwanza hii kofia ni yako, uende nayo. Wewe ndio ulinunulia hiyo kofia, uende nayo.
Sasa mi namtaka na simu sini yako.
Akibebu usianze. We nika unataka unakuja kuharibu nyumba.
We, chukua we.
We nika unamtaka babe, please wachana yeye.
Uende.
Aki wachana yeye please.
Usinifuate wewe.
Huyu msichana kwani umekuja kuharibu nyumba yangu?
Beba kofia ya bwanako. Sasa mi nimefanya nini?
Kwani umekuja kuharibu nyumba yangu wewe?
Nimefanya nini? Ndio hii simu yako, si ufuate mtu wako.
Umekuja kuharibu nyumba ya Umekuja kuharibu nyumba yangu, si ndio?
Chukua simu, nimefanya nini?
Wewe nika ulikuwa unamtaka.
Utapata takataka zako zote huko nje.
Aki babe, ni ngoja.
Ukuje takataka zako we.
Wachana.
Sasa mi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako.
Mahali unaenda, rudi mahali unarudi, sawa?
Hapana, ni nini nimefanya?
Huyu amekuja kuniharibia nyumba.
Unifuate ndio utajua.
Ai.
Wachana huyu, si twende tu. Ah, wachana yeye, twende na unaenda.
Mi nimefanya nini?
Ah ah, we msichana, enda mahali umetoka we mama.
Sasa mi nimefanya nini? Si ufuate mtu wako. Wewe ni umeandika text alafu una
We ni kitu uelewi, unaona?
Nakuelewa. Nakuelewa. Mimi umenifanyia hivyo na wengine hapa nje.
Hakuna mtu nimefanyia like kitu mbaya.
Na kichinjo yenu ya watu, kichinjo yenu ya watu wengi. Si yangu peke yangu.
Wacha kukua hivyo tafadhali, nakuomba tu please, wacha kukua hivyo, wacha kukua hivyo basi please, wacha kukua hivyo, nakuomba aki babe, please, wacha kukua hivyo.
Hapana, sikia, sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Ni uniambie reason sababu sai wewe unaenda. Sai wewe unaenda. Ni sawa. Wewe niachilie. Wewe niachilie, acha afisa afanye mambo yake. Si ni sawa?
Ah ah, sasa
Acha afisa afanye mambo yake.
si umesema unanipenda? Aki please, mimi nakuomba tu.
Nakupenda, nakupenda ukinifanyia hiyo mambo yote hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Blessing, time yenye tulikuwa na wewe kwa studio tuliagree tunafaa kupelekwa na Mary kuconfirm kama kuna kichinjio, nakumbuka?
Nakumbuka.
So mimi nilichukua hatua 'cause niliona ni kama uko traumatized. Unajua hata kama ni mimi binadamu, mtu akuja aniambia nimekula nyama ya umbwa, niende ni confirm hiyo kitu na nipate ni kweli, si unaona hapo naweza kuwa nimekosea.
Ni kweli unaweza kuwa umekosea.
So mi nilichukua hatua na nikaweza kuongea na Mary na Mama Blessing. Nikawaambia mi nataka wanipeleke hiyo place ni confirm, na tuseme ni bahati tu wakakubali, na wakati tulifika hiyo place niliweza kuconfirm ya kwamba wanachinja umbwa ya ukweli,
Uko sure uliconfirm hiyo kitu ilikuwa ya ukweli?
umbwa ya ukweli.
Kabisa?
Yes,
Unajua mimi sijaiamini.
si mambo ya kuamini.
Hiyo kuamini, kwa kuamini hiyo ni ngumu.
Sasa mi ndo nakwambia nilienda na nikaconfirm umbwa imehangiwa, na hiyo wanaita kichinjio iko kwa nyumba.
So si kichinjio yenye tunasema iko public, ni private. Hiyo ni kitu mtu anafanya. Si hiyo basi tuseme hiyo ni uchawi ama?
Hiyo ni kama uchawi juu wakati walinipeleka nilikuwa na expect ni kichinjio,
Hey, sijaamini kitu kama hiyo. Mimi mpaka saa hii naona hiyo ni story ya ajabu.
but hiyo si story ya jaba, ni story yenye nimeconfirm. Hata mimi sikuwa naamini, na ndio maana nikachukua hatua nikuwe wa kwanza, wasikuwa wanatupigisha maraundi ama kuna vitu wanafanya. Wakati tulifika kwa nyumba nilipata umbwa imehangiwa, but it's a private place juu mara ya kwanza walikuwa wamekataa kutuuzia, wakasema hakuna stock.
But nikachangamka nikamwambia kuna pesa, kiwango cha pesa nitawapea, na wakakubali, and from that time wakanionyesha dogi ya ukweli.
Na huyo mwenye kichinjio ulijaribu kumuuliza issue ama wanauzanga hizo mbwa kwa kasi gani? Unajua kama wakati unaenda butchery kununua nyama, unajua naenda kununua nyama ya ng'ombe, naenda kununua nyama ya mbuzi, naenda kununua nyama ya nguruwe.
Nilianza Kweli.
Unaona? Hapo wewe ulijaribu kumuulizia hii nyama ya mnauza ya dogi inasaidia nini?
Yeah, niliweza kuongea.
Juu tukiwa huko unajua walituambia ni madaktari. Unaona? So ulijaribu kumuuliza inatibu nini? Huenda.
Niliweza kuongea na huyo mwenye unasema ni daktari, pia anajiita daktari, akaniambia inaponya nguvu za kiume, magonjwa kama kifafa, na kuna vile wanakupimia kiwango. So nikajaribu kumuuliza, kumwambia bwanangu pia yako na shida. Akaniambia kama ako na shida nafaa ninunue 1 kg iende for a whole month. Nilikuwa nampea kapisi. Wewe ulikuwa unalishwa kapisi ama?
Ai, hapo sijaamini. Sikuwa na hiyo issue kabisa. Sikuwa nayo.
Huyo daktari hivyo ndo aliniambia.
Sikuwa nayo. Lakini after nimelishwa hiyo nyama, si pia bibi yangu alisema hakuna changes yenye ameona hata kidogo. So kumaanisha kuna kitu hapa nyuma yenye tunafichwa, unaona? Kuna kitu hapa nyuma yenye tunafichwa, tunafaa tuambiwe reason gani hiyo nini hiyo butchery ya mbwa iko. Si nguvu ya kiume.
Kweli.
Si nguvu ya kiume.
Sasa huyo daktari muuzaji nyama ya umbwa nilimuuliza, akaniambia hiyo nyama kuna process ya kuipika. So meaning your wife alikuwa anatumia the wrong process na ndio maana haikuwork kwako. Juu mimi aliniambia nafaa kuichoma, hufai kuikaranga. So ukiichoma akule kapisi, from one week utaona some changes. So I guess yako ndio maana haikufanya.
So hapo tunafaa tuambiwe vizuri. Kama ni ukweli sina hiyo nguvu ya kiume na nimepewa nyama na haikufanya, yes, alikuwa anakaanga. Na wao wenyewe wanatumia. Wao wenyewe wanatumia hapo kwa hiyo butchery, wao wenyewe wenye wanauza hao madaktari. Although wanasema daktari hawezi akajitibu, lakini sio kumaanisha hata hiyo nini hiyo butchery yao ama hiyo hospitali yao haiko moja.
Unajua
Ni mingi.
Nilisikia kuna branches.
So okay. Pia mi natamani kujua kwa nini hiyo nyama yenye nililishwa haikunisaidia kabisa.
Niliuliza huyo nani muuzaji akaniambia your wife ni kama hakuchukua prescription vizuri. Juu yeye unaona na karanga, ilhali inafaa kwanza ichomwe, from there unaweza tumia maybe ukarange na kuna kiwango. From one week unaona some changes, but I guess hapo ndo alikosea.
Okay.
So hiyo story ya umbwa ni ukweli, niliconfirm umbwa inatoa hadi damu hivi fresh.
Ni ukweli iko.
Na bado daktari akanionyesha video akirekod akimaliza hiyo dogi.
Oh.
So
Acha nijaribu kukuamini, lakini nisiamini sana.
ni sawa kama huniamini.
Itafika wakati nitaamini. Si pia mimi nitatamani mnichukue hapo niangalie.
Mimi niko na evidence juu nilirecord kila kitu.
Okay.
So kama uniamini ni sawa tu. Unajua sisi tunajaribu if we can save other boy child wenye wako nje.
Ni ukweli.
So intention yetu ni hiyo, tulikuwa tunataka kuchipua tujue ni nini kinafanyikanga. So sijui mbona we haikufanya, meaning hiyo dawa huwa haifanyi kazi, ni kuibia watu, ni utapeli.
Hiyo ni kuibia watu. Hiyo ni utapeli hiyo. Ama ni uchawi, ama ni njia mpya yenye imekuja ya kuroga watu.
Ndio hiyo sasa, na ni vibaya juu unaona athiri afya ya mtu.
Inaweza kuwa hiyo, unaona? Ni ukweli.
So nikaita ofisa, huyo anaitwa Ofisa Dennis, na ni yeye amechukua hii kesi ataihandle, na ile kitu ningekuomba wewe uongee ukweli, ile ukweli najua, na bibi yako akikuja hapa kindly msikize. Najua uko na mauchungu, wewe ni binadamu, but jaribu kumsikiza akuelezee, juu pia hakuwa anajua.
Ni ukweli.
Tunataka kujua ni nini kilisababisha hii kitu.
Pia yeye hakuwa anajua aje, hakuwa anajua kama tutafika mahali tumefika.
Hakuwa anajua tutafika hii place imefika.
Oh.
Unajua ile wewe ukikula hiyo story imeisha, lakini mahali imefikia Ni pabaya.
Eh. Tutaona tu venye itakuwa. Lakini mimi kitu ningeomba tu kimoja, acha tu afisa mchukulie hatua ndio tusaidie na hao wengine. Unajua huenda si mimi peke yangu.
Maybe mko wengi huku nje.
Tuko wengi huku nje.
So akifika hapa kindly msikize tu. Sawa?
Sawa.
That's what I can ask. Let's wait for Officer Deno. Juu walishikwa jana. Sasa yeye ni mahabusu wakiwa na Mary.
Acha tu serikali ichukue mkono wake ndio tujue the reason yenye ilikuwa inafanya hiyo mambo inatendeka yote. Yeah.
Ndio hawa hata.
Sasa nimekulandia hawa wenye nimekamata.
Sasa
Poa. Ah, siko poa vile. Umepotelea wapi?
Si wewe ulipotea ukaniacha na mtoto.
Na ungenipigia hata simu.
Sasa uliniblock nikakuaccess aje?
Mimi na wewe nani ameblock?
Sasa by then nilikuwa nataka tuongee.
Hebu niongeleshe. Hebu songa hapo uniambie. Nisikie hiyo mambo yako.
Sasa mtaongea tukisikia ama tena itakuwa tena ni
Hapana, wacha tuongee tu.
Acha niambie kidogo.
maneno ya siri? Unajua huwezi songa hivyo na huyu nimshukie kwa saa hii. Siwezi kukuachilia tuende hapo.
Haina shida, siwezi enda mahali popote.
So haezi akaniongelesha tu kidogo.
Ah, sina
Huenda kuna jambo yenye anataka niambie na nitaliongea baadaye.
sawa, sijakataa na hiyo, lakini naweza hofia, unajua mnaweza fanya hii ikuwe ni ujanja, nisikie tu piu.
Hapana, hapana. Hata mimi niko na ile hamu ya kujua ni nini inaendelea.
Mistake ilifanyika. Just beg, nisamehe tu please.
Unajua sijaiamini kama hii mambo itendeka.
Naona station imekuweka vizuri.
Nisamehe tu tafadhali.
Si kubaya huko.
Hapana. Hebu niambie, unajua kuna vile sijawahi sikia hiyo mambo. Sijawahi amini kama hiyo mambo iliwahi tendeka.
Fanyaje? Kitu naomba tu ni nisamehe tu, turudiane tu, tulee mtoto wetu, mimi na wewe tu please.
Hapana, before tufike mahali pa kulea, wakati ulikamatwa uliniambia umekamatwa?
Sikukwambia juu sikukuaccess kwa simu.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia?
Simu yangu uliblock kusema ukweli.
Wewe ndio umeniblock, si mimi nimekublock. Unaona?
Aya basi nisamehe tu. Kitu nakuomba tu please tu nisamehe tu tulee mtoto.
Unajua, unaona kwa saa hii.
Nakuomba tu please. Eh.
Kwa saa hii mimi naweza nikakusamea. Lakini unajua uko kwa mikono ya serikali.
Lakini tunaweza ongea tu nao kila kitu iende through surely.
Okay, tutaongea aje? Hebu niambie ni nini ilikuwa
Wewe unafaa tu kunitetea juu mimi ni bibi yako na mimi.
Mimi kwa saa hii sina utetezi wowote kwako. Kitu tu nimekuja, kitu tu nimekuja, sikia nikwambie.
Wacha kuongea hivyo please.
Kitu tu nimekuja ni uniambie ni kwa nini ulikuwa unafanya hiyo mambo yote. Sababu hadi saa hii sijajua mbona ulikuwa unafanya hiyo mambo yote.
Haina shida. Nitakwambia everything but sasa nataka tu like ukuwe tu na like unisamee tu kwanza.
Hebu niambie.
Nisamee tu.
Okay, mimi naweza nikakusamea kwa saa hii. Mimi sina shida. Mimi sina shida yoyote. Si nimekuja. Nimekuja kwa nini?
Sijui.
Nimekuja sababu nataka nijue tutaliaje mtoto, si ni kweli? But nimeambiwa ushaingia kwa serikali. Wewe ulikuwa unajua hii mambo itafika hapa?
Lakini mi sikuwa najua hii mambo itafika hapo.
Haya, okay.
So that's why ni wewe tu sahi mtu niko na yeye tu.
Sasa mimi nitakusaidiaje?
Ni wewe tu mtu niko na yeye tu at least kando yangu mwenye unaweza nisaidia.
Okay, mimi nitakusaidia kivipi?
Sikia, si unanipenda?
Nakupenda.
Haya basi nifanyie tu favor moja please.
Wewe ulikuwa unanipenda wakati ulikuwa unanilisha nyama ya mbwa.
Babe, nilikuwa nafanya that all just to make my marriage work. Nisamee tu tafadhali.
Okay, na haikuwa
Nisamee tu basi.
haikuwa. Okay,
Nisamee tu. Nakuomba tu please, nisamee tu.
mimi nimekuja nataka mtoto wangu. Niende nikae na yeye.
Hapana, wacha kusema hivyo.
Saa hii,
Tunafaa kulea huyu mtoto mimi na wewe.
saa hii wewe ni mahabusu.
Sijakata please. Nimekuomba tu please.
Haya, hujakataa. Lakini naweza kujua kwa saa hii wewe ni mahabusu.
Sijakata but hawa watu tunaweza ongea tunaona kila kitu work venye tunataka.
Mtaongea aje?
But wewe unafaa kunisupport.
Mtaongea aje wewe na wao?
Si wewe unanipenda?
Na mimi nakupenda.
Unaweza furahia nikikaa huko ndani?
Kwa saa hii furaha yangu mahali iko, nitaenda kujua hadi huyo mtu mwenye amekulisha hiyo amekuchukua paka imefika mahali unanilisha nyama ya mbwa.
Nakuomba tu tafadhali tu.
Pia mimi nataka nimuone, unaona?
Nakuomba tu please tu nisamee, alafu like haitawahi rudia tena.
Ni sawa, haitawahi rudia.
Like I'm going to be the best wife kwako.
Okay. Okay, it's good. I just understand your cries, your words, but nataka nijue ni kwa nini ulikuwa unafanya mambo yako.
Nakuomba tu please. Last chance. Please, last chance tu. Ndio tunaomba.
Naomba please, ni last chance, one more chance.
Okay. Hakuna mambo na last chance. Kitu yenye iko ni tuambie kwa nini tulikuwa tunakula nyama ya mbwa.
Wachana na hizo maneno zote please.
Hapana, wewe fanya hivi.
Nimekuomba tu, ni last chance. Wacha kunifanyia hivyo please, nimekwambia tu.
Wewe niambie ni kwa nini.
Nakuomba tu please, tafadhali.
Usinibeg kwa saa hii. Ni uniambie reason.
Wacha kukua hivyo tafadhali. Wacha kukua hivyo please.
Reason yenye ilifanya ulikuwa okay, niambie ni kwa nini ulifanya hiyo mambo yote.
Si nimekwambia baby, nilikuwa nafanya that all our marriage isimame, but sasa wewe ni kitu uelewe, unaona?
Ni wangapi? Okay. Mimi nakuelewa. Nakuelewa. Mimi umenifanyia hivyo na wengine hapa nje.
Hakuna mtu nimefanyia like kitu mbaya.
Na kichinjo yenu ya watu, kichinjo yenu ya watu wengi. Si yangu peke yangu.
Wacha kukua hivyo tafadhali, nakuomba tu please, wacha kukua hivyo.
Hapana, sikia. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Ni uniambie reason sababu saa hii wewe unaenda.
Wacha kukua hivyo basi.
Saa hii wewe unaenda. Sawa.
Please, wacha kukua hivyo.
Wewe niachilie.
Nakuomba aki babe, please.
Wewe niachilie, acha afisa afanye mambo yake.
Wacha kukua hivyo.
Si sawa? Acha afisa afanye mambo yake.
Sasa si umesema unanipenda? Aki please.
Nakupenda, nakupenda ukinifanyia hiyo mambo yote.
Nakuomba tu.
Hapana.
Sasa umekuwa unanidanganya.
Hapana.
Aki please.
Sikukudanganya, sikukudanganya.
Nakuomba tu. Aki naomba walai.
Sababu nishajua ni kwa nini ulikuwa unafanya hiyo mambo yote.
Sijakata. Unakuanga na mtu mwingine?
Sina mtu mwingine.
Na sasa ukiniacha sasa mi sina.
Wewe unakuanga na mtu mwingine?
Sasa unataka nibaki na nani shwali?
Enda umulishe hiyo nyama. Enda umulishe hiyo nyama, wewe niachilie.
Ai please.
Acha mimi nirudi niende nifanye mambo yangu. Utanipea mtoto?
Unajua tu unajua tumekaa pamoja for long.
Utanipea mtoto? Utanipea mtoto?
Aki unajua sina mtu mwingine. Aki nakuomba please.
Mamako si yako.
Aki wacha kuingiza mamangu kwa hizi vitu.
Babako si yako. Uliwaambia?
Sijawaambia anything.
Mbona hukuwaambia?
Naomba tu nisamee basi.
Kwa nini hukuwaambia?
Nisamee tu please, last chance.
Wewe uende ufanye mambo yako, sikia.
Aki wacha kukua hivyo. Nakuomba tu please.
Hapana. Uende ufanye mambo yako na tusaidiane. Sawa.
Nimekupatia nafasi sasa juu muelewani, acha tu nirudi na mabusu wangu alafu tutajua.
Aha.
Aki muongeleshe, aki anipe tu last chance.
Afande huyu
Sasa wewe unataka you want forgiveness wakati umempikia nyama ya
nataka
Hapana please.
mbwa.
Aki
uimagine nakula nyama ya
Do you know umekuwa umekifanya
walai.
umbwa, unaona?
hivyo? Na siwezi kubali.
Aki huyu ni mtu napenda.
Nililishwa nyama ya umbwa, unaona?
Nakuomba tu please.
Sasa ni nini haya?
That siwezi kubali.
Aki simuongelesha, aki Suzy mwambie aki walai nisamee tu please.
Kumaanisha si mimi peke yangu nilikuwa nalishwa nyama ya umbwa. Unaona?
Last chance. Sitarudia tena walai.
Wewe
Juu ya mtoto, for the sake of the kid, aki.
kwa saa hii mtoto nitamlea.
Hapana, wacha kusema hivyo shwali.
Wewe ni uende na afisa mmalizane na yeye alafu utanitafuta baadaye.
Suzy simuongeleshe aki walai.
Unaona?
Shwali ni wewe ulileta hizi maneno. Muongeleshe tu anipe last
Mama Blessing,
Ataniongelesha nini?
chance.
sasa msikuwe kama ni kama mnanirushia hii kesi na najaribu vile tunaweza isolve.
Yes.
So ile kitu ningetaka, Mama Blessing, si kuna place alikuwa anaendea nyama.
Kuna place yenye alikuwa anaendea nyama.
Nataka nipige huyo anaitwa Machapo. Ujue ni ukweli. Si umesema ni kama huniamini?
Ni kama anaona ni story ya chapa. Siamini hata yeye anajua siamini hiyo kitu.
Acha tumjaribu kumpigia tuone.
Hii kitu ni serious. Hata mimi niliona hiyo, tulishika jamaa mmoja pia. Huyu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show